Oh God, nakuja mbele zako nikikushukuru sana. Manake huu umbali ni juu yako mazee. Hizi struggle zetu sisi kama mayouth jo ni lazima tukushukuru. Kwanza mimi nakuvulia kofia sana kwa hii idea na naomba ubless hii business. Naomba hayo na mengine unisaidie pia juu mazee unatujua zaidi. Naomba tu hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Na hope tu Mungu anisikize na kila kitu ikuwe poa.
Oh, sasa ni mafans. Ni Michelle tena niko hapa. Na guys mko wapi? Thika. Madam Traveler, Madam Speaker, nimekuja kuongea huku. Kila mtu atajua nini niko mtaa. Sijui kama unanipata ama kana flow ama kana ring kama kawaida. So leo nimekuja kuona nikaanzisha business hapa fulani and niko na msee wangu hapa anaitwa Brayo. Yeye ndo msee nimetambua hii mtaa na nimemjua wa kwanza. Yeah, yeye ndo msee nimejua hapa wa kwanza by the way. Amenikaribisha mtaa vizuri, so ameniambia yeye ndio pia na advice. So mimi nimekuja nipatie advice nione kutakuwaje. Unajua ukitoa advice lazima uende, kwani mtoto mdogo, ikuwe mkubwa, ukuwe unajua hizo vitu, ukuwe hujui, enda. Ukishapewa ndo utajua ni zimekufaidi ama hapana. Lakini mimi kama youth ni lazima nitii na youth mwenzangu hapa tusaidiane. So, Brayo, thank you for calling me and thank you for this invite.
Yes. Yeah, uko welcome.
Mm.
Yes, venye mmesikia mi naitwa Brayo. Yeah, and niko hapa tu kupatia advice kwa hiyo business yake mpya. Na naweza sema kwa business kama ya chipo, sisi kama customer ile kitu tunaweza taka hapo sana sana, maybe tuseme kama kitu ya kwanza ile muhimu sana ni usafi eh? Ama aje Mish? So lazima ukuwe msafi hapo.
Yeah, yeah.
Tukikuja hapo tunasema hii yenyewe hiyo place ni safi, ni safi.
Ni safi iko bie.
Eh, hiyo najua hiyo si shida kwako. Hiyo lazima utakuwa umeweka tick hapo. So kitu ya pili pia una make sure umefurahia. Tukikuja hapo unatuchekesha hata kama tumekasirika, tunasikia tu tumecheka.
Mm.
Eh, so customer akikuja unamuita huko mbali, hata kama hanunui unamwambia kuja tu uone hizo chipo. Eh, unaita customer, unabuy kama kafirimbi, unapuliza, customer anakuja kukuja.
Nifanye comedy pale ama niite tu customer? Eh. Hey, noma noma itashika.
Eh, eh, so hivyo unatufurahisha pale, ukisikia tumeboeka, unatuimbia kangoma hapo pia.
Mm.
So entertainment kwa wingi na tutakuja hapo vibaya sana.
Kana flow sana.
Yeah.
Sikuwa na hiyo idea by the way.
Yeah.
Uh-huh.
So kitu ingine hapo pia unaweza pata chipo unatuwekea kwa wingi eh.
Mm.
Kama ni za chwani unaweka kama kwa wingi. Unajua sasa ndio unaanza biashara.
Mhm.
So boy child lazima mwanzo ashibe vizuri ndio tupate ile energy ya kuendea customer wale wengine.
Ala, sasa wewe uko sure uniangushi nikuwekee chipo mingi?
Eh? Sasa yes, unaniwekea mingi ndio nikuletee customer.
Noma.
Si si ndio unaanza.
Aya. Mm. Lakini ujue kuna economy inapanda. So unajua pia mafuta no food price.
Yenyewe pia mafuta imepanda.
Unasikia watu wanalia.
Basi usitunyonge tena sana.
Mm.
Eh, so
Na nipime tu vile inafaa, si ndio?
unapima tu kiasi kwa hao first customer. Kama mimi unaniwekea mingi kiasi hapo. Mimi ya kukaribisha.
Ya kuwakaribisha, alafu baadaye ndo naanza kureduce pole pole.
Yeah.
Okay, nakupata sasa.
Eh. Yes, sasa umesikia Mishi.
Yeah, nakupata.
So kama hata ukitaka kuletea customer chipo in case customer amekuitisha chipo, unaleta kama umefunika eh.
Huku kuna vumbi.
Juu siku hizi kuna vumbi juu unaona venye imewaka bado hakujanyesha recently. So unafunikia na una make sure umeweka tu toothpick hapo ndani, eh. Na usituweke huko chini juu tunaweza meza, si unajua. Unaweka hapo place juu at least mtu anaona, eh.
Eh.
Kuna toothpick. So na ukiletea msee chipo, make sure una bend kiasi, unaona? Unamwambia karibu, eh.
Oh.
Eh, si ati utaekelea hivyo, una bend kiasi, eh.
Eh.
Eh, na ukienda usiangalie nyuma tena, so unaenda tu vizuri. Eh, bora usiangalie, usituangalie, usiangalie customer.
Nisiangalie kama wananiona.
Hiyo ni vibaya kuangalia customer kama anakuona.
Noma Brian, noma. Eh.
Yeah, so kitu kama hiyo pia una avoid kama ni hasira maybe usikam na moods. Make sure uko happy. Pia moods zako uko sawa, kama umetoka umekasirika kwa nyumba, ukifika kwa job, achia hizo hasira hapo kwa hiyo mlango ya kazi. Make sure hiyo uko happy. Juu pia unajua customer wanaangalianga sana mood ya mtu akitaka kununua. So
Ati na huyu mtu amejam, hata siwezi kuja kununua hapa. Hata huyu mwanamke hajui biashara.
unaona hata juu
Kwanza mimi napenda kusema. Nikishanunua kitu kwa mtu, lazima ni comment.
eh?
Oh, huyu mtu hata hajui biashara. Ananiongeleshaje, ananifanyaje kama mwenye amejam, hata siwezi bargain. Lakini usikuje kubargain chips.
Hapana, hatuwezi bargain, eh. So una make sure hivyo. So tena kitu ingine, una make sure yani usikae mbali na job yako. Pia usikae ndani sana, pia unakaa place customer wanakuona, eh. Juu pia kuna wizi, eh. Unajua hii ni Thika, eh. So unaweza pa juu bei ya mafuta imepanda, si unasikia? Watu siku hizi wanaiba mafuta, eh?
Na unajua nini?
Eh.
Aki, thank you for your advice, nimekusikia.
Yeah.
Nimeacha business yangu kama iko hivyo, sijafunga na iko hivyo, mtu anaweza niibia yake. Bro, thanks. Yeah, ni Mishy tena, Mishy Madam Speaker kama kawaida mafans. So leo sitaki ku act nipige kelele ama niwachekeshe. Lakini sikucheka ni lazima. So, by the way nimeamua kuanza biz hapa fulani hapa na niko na interviewer amekuja kuni interview so that you can empower the youth, so that you can learn more about what I'm doing. You can also go start yours or utajua mwenyewe vile utajifanya, si ndio? Si unajua tu obviously lazima ka flow. So leo nimekuja na interviewer hapa, si eti nimekuja na yeye amejileta. Na lakini nimemwambia akuje at least ndio youth wajue ni nini inaendelea. Yes. Na huyo interviewer na anaitwa atajisema mwenyewe. Saa ndio huyo hapo. Anaweza jisema, mjue ni nani, muone vile ni mrembo, mjue ameshuka wapi. Eh? So, welcome my interviewer.
Asante, asante sana Mishy. Leo nimeona niwatembelee nifike huku kujua kinachoendelea na nimefurahi sana. Kwanza nimeona nimeanzisha vitu za kukula, vitafunio, vitu tamu tamu.
Kabisa. Lakini na usiniambie namalizaga.
Hiyo sasa. Mimi naitwa Winnie Mukami, natoka katika shirika linalotetea vijana hapa nchini Kenya na kuwashawishi tufanyeni kazi. Mimi ni kijana tu bado kama nyinyi, sio? Kwa hiyo vijana tujitume, wache tusiongee sana. Nataka utuambie, ulifikiria nini kuanza hiyo biashara yako? Mwanzo biashara yako uliyoianza ni gani?
Oh, mi nilikaa chini nikasema acha nianze hii biashara ya chipo.
Mhm.
Juu unajua youth wengi siku hizi wanapenda sana vitu tamu tamu, unaona? Ukisikia mtu anaenda kuleta mchicha, unasikia mama, ngoja kwanza nipitie hapo kwa Mishy kwanza.
Ehe,
Akule chips ama akikula mchicha akuje akule chips appetizer, eh?
ehe, eh, ehe,
At least ifike kwa tumbo. Nikasema wacha nianzishe hii biashara ya yenye inavutia youth kwanza kabla sijaendelea na vitu zingine.
ehe, ehe. Hiyo ni vizuri. Sasa umesema business yako ni ya kupika chipsi.
Unapika chipsi peke yake ama kuna labda kuna sausages, mayai, vitu kama hivyo?
Okay, so kulingana na capital ambayo nilikuwa nayo, ilinibidi tu nianze na chipo peke yake.
Ehe. Ehe.
Sa with time naweza leta hizo sausage, mayai, naomba tu msanja atafungua njia.
Mhm. Atafungua kabisa. Shikilia tu.
Kabisa.
Enyewe hiyo ni poa. Sasa basi, ningependa kukuuliza. Mara nyingi nakuona uko YouTube, una act, oh, Mishy nini nini nini, si ndio?
Aha.
Sasa uliachana na mambo ya YouTube ama bado unaendelea?
Ah, mazee YouTube unajua sasa ni kitu kitalent iko ndani yangu.
Yes.
Hiyo hata nilikuwa nafanya kazi gani, nilikuwa naenda wapi, ni lazima nita act.
Kabisa?
Hata kama sita act niweke, lakini nita act.
Ehe.
Yeah, so acting siwezi achana nayo. Ni talent ambayo najua siku moja itanifikisha mahali penye nataka.
Kabisa. Sasa umesema bado una act na bado umeanzisha hii biashara ya business.
Yeah.
Hii business ya chipo. Sasa hii chipo unauza saa ngapi? Na unafungua lini? Labda?
Okay, so chipo nauza especially nini mostly kutoka Monday to Saturday.
Yes.
So Sunday ni siku yenye niko free, kama sina mahali pa kuenda natafuta wasee. Unajua pia kutafuta wasee ni noma jo, lakini kama niko na wasee tunafanya hiyo acting, then natafuta siku ya vile nitai edit pole pole mpaka vile nitaipost, ama niiweke kama niko na ingine bado inaendelea, ndo nifikishe views zenye na target, ndo niweke ingine.
Ehe.
But nakuja hapa kama sina hao watu na bado niko na kitu ya kuweka, naweza kuja hapa nifungue nifanye usafi usafi hapa na pale na prepare for Monday.
Ehe. Eh. Sasa inamaanisha wewe huendi kanisa?
Wai, kanisa tunaendanga morning sana.
Aha.
Saa 1 niko kanisa, nitoke nikuje kwa hao ndo nifanye vitu vingine. Unajua lazima tushukuru mheshimiwa hapo, yeah.
Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa manze. Hiyo ni sawa jo. Eh, lazima hiyo katambe sasa.
Katambe.
Sasa nataka kujua. Vile umesema una balance hivyo, hapo unakuja mostly una spend most of the time hapa.
Yeah.
Wakati huku umeanzisha hii business, ulikuwa unafanya nini?
Okay, mostly utanipata mara niko Nairobi, mara nimeenda audition.
Mhm. Yeah.
Yeah, nilikuwa nazunguka hapa na hapa nijue hii acting audition wanafanya aje, nitafutane na mabest hapa na pale nione tuna act na wao, unaona?
Ehe.
Yeah, niko na by the way hii ku idle ni mingi sana na una spend most kuliko vile una earn.
Ehe. Good.
Sasa niko na hapana mazee, nikae chini nijijue, nijitafutie maisha ya solo hivi, at least nijue kuhustle, nijue kufanya fanya bidii ya kupata pesa.
Mhm. So umemaanisha hiyo idea ya kupika chipo ilitokea hapo kwa kushinda unazurura huku na huku ukajifikiria tena ukaona you are losing, eh?
Okay, idea ya kupika chipo nilikuwa nakaa na wazae.
Mm. Ehe.
So nikasema hapana, kama nataka kusucceed na nataka maisha yangu iendelee, labda itabidi nikae mahali peke yangu nijifikirie, then I know what again ni nini nitafuata kutoka hapo.
Mhm. Ehe.
Sasa nikakuja nikatafuta hao, nikaanza kukaa nikifikiria what should I do. Nikasema acha nianze kuuza waru. Nikaona pesa ya waru labda kutoa Nakuru kuleta hapa itakuwa noma kiasi, pia nataka connection, gari, transport. Nikasema ah, wacha nifanye nianzishe. Baadaye best yangu aliniambia instead ya waru, mbona tu usianzishe chipo?
Ehe. Mhm.
Then after chipo utajua next nini utaweka, kama ni hiyo waru ama ni nini.
Mhm.
Nikasema na by the way kana flow, nikasema acha nianzishe chipo.
Mhm. Manze alikuchanua huyo.
Alinichanua bazee.
Huyo ni rafiki huyo. Huyo ni best sasa.
Lazima lazima tujengane mazee.
Kabisa. Sasa najua lazima kukuwe na challenges kwa kila kitu.
Yeah, yeah.
Si ndio? Hata huko kwa acting lazima kuna challenges zake, sio?
Yeah.
Kwa hivyo labda kwa hii business umeanzisha so far, kuna challenges maybe umepatana nazo hapa na pale ama unaonaje?
Yeah, enyewe nimeanza business hii business juzi, but now utapata msee anakaa, unajua saa I'm new in the business.
Mhm. Mhm.
Siwezi jua wengine, ndio nilienda kwa mwingine akanipimia chipo kabla nianze, mazee alinifinya.
Mhm. Ehe.
Nikasema kai, Hivi ndio chipo inapimwa.
Mm.
Hata nilikuwa na sister yangu Patricia Monica. Akaniambia, "Guy Mishy, hivi ndio unafaa kuwa unapima chipo." Nikasema ni sawa.
Mhm.
Hai, lakini hapana, ukianza hebu pima tu mingi kiasi, uvute customer ndio uanze kufinya kiasi. Lakini mazee tena nayo kufinya haileti.
Mhm.
Sasa hiyo sasa unapimia customer ile tu yenye umemwekea vizuri, anakwambiaje? "Ai, umeniwekea kidogo, mi hata niko njaa sana, nataka kitu itanipeleka at least nishibe, inipeleke mpaka jioni."
Yeah.
Sasa mpaka unamhurumia, unasema, "Hey, juu mimi sitaki kulose huyo customer, acha nimuongeze." Na unajua mazee vile mafuta inapanda daily.
Eh, manze.
Hey, mafuta inapanda mpaka nashindwa guy.
Unajua siku hizi wanaita gold.
Eh?
Tunaita dhahabu.
Ai, mazee hiyo ni dhahabu.
Gold. Ehe.
Ukisikia mafuta ama kuna alternative nyingine yenye unaweza tumia badala ya mafuta, mazee mnichanue.
Ehe. Labda tuchemshe na maji.
La, ala. Labda tu mix vile maziwa unaweza mix na maji.
Ehe. Lakini mambo ya mafuta kila mtu analia.
Yeah.
Lakini serikali na natumai itafanya jambo. Kwa sababu bila mafuta hata kwa nyumba huwezi pika. Si ndio?
Yeah, ukweli.
Eh, huo ndio ukweli mchungu. Lakini lazima tupambane na kabisa.
Na hali mazee. Tunang'ang'ana tu, hizo ni challenges ama mtu anakuja anakuuliza uko na mtu, unashangaa hapana, niko hapa peke yangu.
Mhm. Eh? Mtu ni customer badala ya anunue yeye anakuuliza stori za anataka mtu pia.
Uko na mtu. Unasema niko peke yangu, lakini nakuanga na dada yangu ametoka kidogo.
Eh? Oh,
Unasikia si huyo mtu, unashangaa kwani mtu mwingine ni nani?
wewe pia ukitafutwa tafutika.
Ala.
Ukitafutwa usilale sana.
Eh,
Kama una mtu pia tafuta mtu.
eh. Ah, kutafuta ni process tu.
Lakini biashara ikuwe ni biashara.
Lazima
Eh. Sasa kabla tumalize, kuna ujumbe gani ama any message to the youth?
Yeah, of course, yeah.
Mm.
So youth, mimi kile kitu naweza waambia ni unaona pia mimi nimekuwa na hii tabia ya kuzurura hapa na pale.
Mm.
Naona sasa ndio life, eh?
Mm.
Natamani niende kwa mabash huko, nijiunge na wengine, nivae pia mimi vitu ndogo ile fupi za Disemba yenye niliwaambia, unakumbuka?
Mhm. Eh.
Unavaa fupi pia mimi najuanga, lakini sasa unaona nimetoka huko, eh?
Mhm.
Lazima nivae kama mama Chipo. Mazee youth manzee, inafaa unajifunza at least kujitegemea. Si kila saa unaniambia, baadaye mimi kuna chali anaweza niambia ati unamwambia aki basi kama unanipenda si uniboost. So wakati namwambia ni boost, unasikia ati he, ati kwanza kwa njia kwanza nipigie mam, alafu nikushtue yenye atapewa ndio mimi anipe. Mpaka nashangaa huyu sasa tutasaidiana kweli?
Mhm.
Which means hata time nitakuwa na emergency, yeye akikuwa na emergency nitaweza kumuokoa. Lakini mimi nikikuwa na emergency itabidi tungoje masaa yake.
Eh.
Itakuwa tricky mazee, msikuwe hivyo, msitegemee wazazi sana. Kama huwezi anzisha, kama hupati kazi, anzisha yako, usingoje kuandikwa. You don't wait for unemployment.
Mhm. Yes.
By the way, mimi kama youth, msisahau kunisupport. Mnisupport kwa YouTube channel yangu. At least to like, subscribe to my YouTube channel, watch. Nini, especially just watch.
Mhm.
Enda watch zote, rudia kuwatch zote. Ndio at least hata mimi YouTube itanifikisha pale mahali naona itanisaidia katika kwa maisha yangu. Hata labda huwezi jua naweza kusaidia wewe ama nisaidie mtoto wako hata kama hujawahi zaa ama hujawahi jifungua. Nitumie neno mzuri.
Eh, ehe. Ashakumsi matusi ungekuwa ushasema.
Ndio nishasema basi.
Eh,
And sawa, bye bye. Acha mimi ningoje hapa mkubwa wa youth hii mtaa yetu ani boost ka kitu. Unajua ni lazima uombe, si ndio utani boost eh?
eh, kabisa kabisa, hiyo nayo tupatane nyuma ya tent.
And sawa basi, bye.
Ehe. Bye bye.